Unaonekana una hamu sana. Wewe.
Chonyoka.
Mume wangu.
Na wewe mwanamke sikutegemea kama unaweza kunifanyia hivi. Yaani mwanake kumbe tunaishi humu ndani siku zote. Huwa unachepuka, unanisaliti. Wewe mbwa. Wewe ndo kiboko ya kutembea na wanawake wa watu, si ndio?
Blaza, mimi naomba nisamehe, mimi nilikuwa sijui kama kaolewa au.
So mimi hunijui vizuri wewe. Kaa chini hapo. Wewe nawe kaa chini. Malaya mkubwa mshenzi wewe.
Blaza, mimi nilikuwa sijui kama kaolewa, kwa hiyo tunaweza tuka nini tu vitu vingine.
Mwashite, mpo wapi? Njoeni nyumbani hapa kuna mwamba kajichanganya.
Ha.
Mwashite, unamwona huyu mshenzi hapa? Mimi nimeenda kazini, yeye amekuja kutembea na mke wangu. Sasa nataka mumshughulikie leo kisawa sawa.
Blaza, subiri basi, sawa. Nisikilize. Naomba nisikilize. Nahitaji sana msaada wako bro. Mimi nakubali, sijui wanataka wanifanye nini, wanipige sawa, lakini mimi naomba kitu kimoja tu, nisaidie blaza. Naomba nizungumze na familia yangu, hususan mke wangu, nimpigie simu. Nimpe maelekezo ya mwisho tu, kwa sababu sijui kitafuata nini baada ya hapa.
Piga hiyo simu hapo.
Ha! We mbwa, malaya mkubwa, toka huko.
Aiya, leo kiboko.
Bosi, tufanye kazi tuendelee kusubiri.
Kazi gani bwana ya kuendelea? Mshaona mambo yameharibika hapa, kazi gani? Mkwendeni zenu huko.
Alafu we malaya, nitakugonga. Umefuta nini humu ndani?
Wewe bwana, acha kujifanya unamfokea mwenzio, wewe mwenyewe ndo wale wale. Njoo hapa. Si hapa tushajijua wote ni malaya, cha msingi hapa tujuane tu majina. Ah, mimi naanza. Naitwa Malaya Kicheche. Wewe unaitwa Malaya nani?
Malaya kuchi.
Wewe unaitwa Malaya nani?
Malaya manyanya.
Na wewe unaitwa Malaya nani?
Malaya Keti.
Ehe, kiujumla hapa wote tunaitwa MWD, yaani ni malaya watukutu duniani. Nikisema MWD mnasema umalaya uendelee. MWD.
Umalaya uendelee.
Mbwa malaya, pumbavu zetu.
Allah! Allah! Allah!